And lowering the overall domestic tax burden applicable to mobile phones.
Hali ya huzuni ilitanda katika makafani ya Kwe mjini Kisumu, huku familia aliyekuwa mbunge wa Matungu David Were ikiomboleza kifo cha kijana wao. Kijana huyo kwa jina Hannightone Were aliyekuwa na umri wa miaka 39 aliuawa na watu wasiojulikana waliokuwa kwenye pikipiki mwendo wa saa 1 asubuhi ya jana. Kulingana na mkewe Feniet Akinyi, mumewe aliondoka nyumbani na mwenzake kwenda kutafuta chakula akiwa amelala kabla ya kupokea taarifa za huzuni. Shambulio hilo linakuja ikiwa ni miezi minne tu kabla ya tukio kama hilo kumtokea mwanawe mwingine anayedaiwa kuuawa jijini Nairobi.
Na huyo kijana anasema aliporudi na boda wengine akampata kama ako chini na ako na damu, so wakajaribu kumbeba, wakapata alikuwa mzito, wakaita wengine wakamweka kwenye boda. Hivi ni vile nimeambiwa. Wakampeleka, wale walisema tumpeleke Aga Khan kwa sababu ako na cover huko, lakini hao boda wakasema hapa ni Russia, ni karibu, nasia wakakimbize Russia. Na yule daktari ambaye alimpokea, yule alireceive yeye pale kwa casualty, ananiambia alipofika alikuwa amefariki. Ni huzuni, ni uchungu kumpoteza kijana wakati kama huu. Na kuongezea, ni msiba ambayo inasumbua kwa sababu Januari tarehe 9 mwaka huu huu tu nilimpoteza kijana wangu mwingine pia. Tena alipigwa kwa njia hiyo, alipigwa na tenant wake kule Nairobi na akafariki. Tulizika 20th January. Sasa within 4 months I have two funerals za vijana wangu Philemon na sasa Hannington. Ni matumaini yetu kuwa wata speed up investigations ya hii na ile ingine ambayo pia bado iko pending. Ile ingine bado inatusumbua, nini ilitendeka.
I'm wondering kama tuna mtu tuliyekosea sisi family ya Were, naomba atusamee kwa kuwa mimi personally I don't know.
Naam, tuzamie hili sasa ambapo changamoto za miundombinu pamoja na kucheleweshwa kwa fedha za matumizi ya shule zime